La kwanza ni washukuru sana waandaaji wote, Klaus, Dr. Isaac Marwa na waganga wote na wataalamu wote walioshiriki katika zoezi hili na wadau wote waliotuwezesha kufanikisha afya cheki katika mkoa wa Dar es Salaam. La pili ni washukuru wananchi kwa mwitikio mkubwa mliojitokeza. Watu 7,030 ni wengi, wameweza kucheki afya na kujua matatizo madogo madogo walionayo, lakini mmecheki afya bure. Piga makofi. Kumuona daktari ni fedha nyingi, na leo kila mmoja hapa ametoka nyumbani anaweza akahisi mimi nimekamilika 100%, lakini na wengine walikuja hivyo hivyo, lakini 1500 na 20 na ngapi sijui wamepata wana matatizo ya moyo na matatizo ya kisukari na nini, ni magonjwa yasiyoambukiza, lakini ukicheki afya yako unakuwa na uhakika wa kuanza matibabu. Kwa hiyo utamaduni huu wa kucheki afya uwe endelevu, na wale wote waliogundulika na kasoro, matatizo madogo madogo, madaktari wana lugha tu, hawakwambii ni tatizo, wasema itabidi tufuatilie. Wana lugha hiyo kwamba ile pressure ya juu iko sawa, ya chini itabidi tuifuatilie. Hawakwambii unaumwa. Wana lugha nzuri ya kidaktari. Kwa hiyo ili upate ufuatiliaji huo mzuri, na wale ambao mna uwezo ni kuanza matibabu, na wale ambao mna bima ni kuanza matibabu kwa haraka sana. Mimi nimejifunza kwamba afya cheki tuliyoifanya bure inatupa fundisho serikali kuwa na utaratibu huu, lakini baada ya afya cheki RMO RAS tutengeneze utaratibu wa hospitali inayotembea ya wataalamu, kwamba tutawachukua sasa hawa hawa, kwamba sasa sio afya cheki bure, lakini hospitali inayotembea, kwamba wananchi wana matatizo, yuko Kawe kuna kituo cha afya, madaktari wakubwa hawatoshi, yuko Mwananyamala, lakini kwa level ya pale hawezi kumwona Janabi, hawezi kumwona mtu mwingine wa hospitali kubwa. Tutengeneze huo utaratibu wa madaktari bingwa kwenda kila wilaya, watembee, na siku hiyo itatangazwa, leo watakuwa Temeke, leo watakuwa sehemu fulani, leo watakuwa sehemu fulani, kama mlivyofanya afya check. Na hiyo sasa itakuwa tutagharamia sisi wenyewe serikali kuwawezesha hao wataalamu kufika huko, na hiyo ndo utaratibu ambayo serikali yetu tunataka kushirikiana na wadau mbalimbali, lakini kikubwa kuona kwamba wananchi wetu wanapata huduma na mwisho wa yote tunaokoa maisha na nguvu kazi ya taifa hili. Kwa hiyo afya cheki ni washukuru sana kwa kazi kubwa, na niwaombe wananchi muendelee sasa na matibabu kwa wale ambao mmepata. Uwe na sukari zingatia, uwe na uzito umenani, kama mimi na mimi nilienda nikapima, sasa nimeanza mazoezi jana, nimeanza mazoezi makali sana kupunguza uzito. Mkifuatia peji yangu utaona nimeanza mazoezi asubuhi jioni, asubuhi jioni, nikate kilo kwa siri nilizoambiwa mpaka zifike. Maana uzito ni kula na doto na pressure. Ukisha kutoka hapo unahamia sukari. Sasa mambo haya mengine yote kwa kweli kama umeshajua unakwenda kwa kanuni zile ambazo umeelekezwa. Kwa hiyo mimi nimejifunza, lakini nimefanya hivyo nini? Nimepima siku ile urefu na nani, dokta kaniambia anza mazoezi mheshimiwa. Jana nimeanza. Asubuhi jioni, asubuhi jioni na diet. Kwa hiyo unaona sasa mimi mwenyewe mkuu wa mkoa nimeanza hivyo, na wewe mwenyewe utaambiwa unakaa sana, hebu tembea tembea kidogo, mwili kidogo, punguza nani.
Kwa hiyo tuzingatie sana ushauri utakaotokea.